Bismillah wassalatu wassalamu ala ashrafi rasulillah sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walah, ma ba'd. Leo tutaeleza marhala mazito sana, mwanzo wa marhala mazito sana yaliyoanza nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku za nyuma ilikuwa Mtume akipata raha na akipendwa na watu wake kwa sababu alikuwa hajawaambia neno, lakini leo Mtume aanza kuwaambia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aanza kutaka kuwatoa katika lile giza waliokuweko nalo na ule upotevu waliokuweko nao. Walikuwa wakiabudu masanamu, wakinua matembo, wakizini, wakipigana, wakiuana, yani mambo ya upuzi tele walikuwa wakifanya, na walikuwa hawana hasira na mtu wala walikuwa hawana dhiki, na wakiendelea na maisha yao kama wanyama tu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuambiwa na Jibril ikra, ikawa sasa aanza kubabaika sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada ya mke yake kumtuliza akamwambia, wewe bwana, huna neno, hiyo ni huna kitu chochote wala huna shida yote, angalia, endelea na maisha yako kama kawaida. Akatoka tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda Jabal Nur, akaingia ndani ya Ghar Hira, katika ile pango ya Hira. Alipoingia katika Ghar Hira, akitoka sasa aona mtu amemsimamia mkubwa, Jibril amemtokea vile vile alivyoumbwa na mabawa yake makubwa na umbo lake lile la asili kama ndege mkubwa kuliko chochote, na mabana na mbawa na Mtume akashangaa, ni mtu gani huyo? Akababaika Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoka mbio akarudi zake kwa Khadija. Haya mambo sasa yamezidi. Juzi alikuja mtu akanibana bana hapa na akaniambia maneno ambayo sielewi. Leo huyo amenijia tena, ni namuona mtu ambaye maumbile ambayo sijawahi kuyaona kwa ukubwa na utisho. Walikuwa hawamtishi wala kwa hatishi kwamba atisha kwamba, lakini alikuwa ni mtu wa mkubwa sana kiasi cha kwamba mtu hata kama hatishi lakini ashtua. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akimbilia kwa mkewe mbio, amwambia, bana, mimi naona mambo yamenishinda sasa, hebu nifinikeni bana, mimi namuona mtu kila ninapokwenda, nimetoka katika pango muona amenisimamia, nikifika katika jangwa sehemu wazi hivi tambarare chini ya jabali na muona huyo amenisimamia, mimi naona hapa mambo yameharibika, mimi pengine akili yangu imeingiwa, watu wana itikadi ya mashetani, kufuatwa na shetani na nini, naona na mimi pengine ni kama mambo kama hayo. Lakini Sayyidatina Khadija akamwambia, la la la, wewe huwezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapa wale mambo ya mashetani kweli wale watu ambao hawamfuati, hawamsikizi. Wale mashetani hupata ndia za kupitia kuingia katika wale watu ambao hawamsikizi Mwenyezi Mungu. Lakini ikiwa wewe utakuwa na Mwenyezi Mungu saa zote, huna maasia, huna saa zote ni khamsu salawati na udhu wako kila wakati, huwezi kupatikana na mambo ya mashetani wala mambo puzi puzi mwingine. Sayyidatina Khadija akaanza kumhesabia, wewe bana, una tabia nzuri, wakirimu watu, hutukani watu, wafadhilisha watukuza watu, wasaidia, kila kitu, akamwelezea tabia zako nzuri. Mwenyezi Mungu hawezi kukufanyia mambo kama haya ya kukudhuru, ili kuna jambo lingine ambalo hulijui. Akatoka Sayyidatina Khadija kwa bahati nzuri ana ndugu yake, binamu yake, ndugu yake ni kijana cha ammi yake alikiitwa Warqa. Huyu Warqa yeye, kuna watu kadhaa katika Makureshi walikuwa wana akili na wapewa na busara, waona kwamba mtu kuabudu masanamu kitu mmekijenga mmekitengeza mimi, alafu nketi nikiombe ule sanamu mkubwa, ule sanamu mdogo, ule kwa jiwe, ule kwa bao, ule kwa miti. Mambo hayakuelekea haya. Hii dini hii sisi hatuielewi. Mungu hako katika masanamu haya. Tujui Mungu uko pala gani, lakini hapa katika masanamu pia hakuna Mungu. Mwenyezi Mungu hawezi kuwa ni sanamu wala hawezi kuwakilisha masanamu ambao hawaeleweki, tuketi tuwachonge sisi kisha tuwaabudu. Bila shaka hapa kuna makosa.
Wakatoka watu kadhaa, mmoja wapo ni huyo Waraka, wakaenda wakasoma masala ya Injili, wakasoma masala ya Kristo, wakaingia katika Kristo, wakawata dini za watu wao za Kikureishi, dini za masanamu, wakaabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Ukristo. Na Ukristo ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni dini ya Mwenyezi, ni dini ya Nabii Isa ambayo amekuja nayo, na haina tofauti. Mungu ni wewe mmoja na mitume wetu ni hao hao, Sayyidina Isa na Musa na Mtume Muhammad ni mitume ambao tofauti tuwakubali. Kwa hivyo na Waraka akawa yeye atasikiza ile story za Khadija, amwambia sikiza, huyu bwana ni mtume, huyu mume wako uliompata si mtu wa kawaida, huyu ni mtume, na mtume atatumilizwa, atapelekwa kwa watu wake, na itakuwa atapata dharubu sana, atapata shida. Kawaida mtu akija na kazi kama hii ni hula dharubu. Sisi tumesoma, tunao vitabu vya Kikristo hapa, tumetajiwa Isa alivyotiwa dharubuni, Musa na mitume wengine wote waliteswa, na mpaka huyu atatolewa mpaka mji haswa, watu watataka kumuua mpaka atamfukuza na katika mji. Mtume akashtuka, je, atanitoa hawa? Akamwambia watakutoa, lakini sasa kataona utapokutolewa wewe, mimi ni mtu mzima sasa tena nataka kukusaidia, lakini nimejua wewe ni mtume, utatumilizwa, lazima utapata habari za kisawasawa zinazokuhusu. Mara Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo amri na Mwenyezi Mungu ambaye ya ayuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir, ambaye toka sasa, nenda kupeleke habari mbele sasa. Hizi habari si zako tena, peke yako, lazima uende ukaedhe watu, waombe watu waepuke mambo ya upuzi, warujza fahjur, wasiabudu tena masanamu, wasifanye tena mambo ya zina, wasiuane wao kwa wao, wawe watu wazuri. Ikawa sasa Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amepata kazi kubwa ya kwenda kupambana na mazingira ya Makureishi ambayo yalikuwa haya yote ni kinyume na anavyofikiria. Makureishi walikuwa matabia mbovu tele zote wanazo wao, mbali walikuwa hawamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, waabudu masanamu. Sasa mtume aje abadilishe yote yawe maneno mengine. Bila shaka ilikuwa licha kwamba alikuwa ni mwaminifu, alikuwa mzuri, alikuwa na tabia, alikuwa na maumbile yake pia sallallahu alaihi wasallam alikuwa kupendeza. Yani kikujia wewe hata kama hutaki kumsikiza utamsikiza vile alivyokuwa mzuri sallallahu alaihi wasallam. Lakini ilipofika kwamba ni kuambia maneno ya kweli, maneno ya haki, Makureishi hawakukubali kabisa, hawakubali na yeye. Akatoka Mtume sallam akawaelezea kina Khadija, bwana, mimi nimetumia aya hapa na aya nataka nyinyi munifuate, mimi nimeshakuwa mtume na nyinyi mnifuate. Khadija mara wa kwanza akamfuata, Ali bin Abi Talib wa pili akamfuata, Bilal bin Rabah na Usama Zaid bin Haritha, Ummu Ayman alikuwako ni mlezi wake. Hao wote watu wa nyumbani wa karibu alikuwa mtume awajua na wako karibu na wao, aliwaambia wote walimsikiza. Akatoka akaenda akamwambia Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, akamwambia bwana, mimi nina hili na hili na hili, mimi nimetumilizwa sasa ni mtume mimi, si tena yule Muhammad rafiki yako. Alikuwa kwa marafiki mwenyewe, mtume na Abubakar, mtume na Umar, watu walikuwa wajuana. Na Uthmani akatoka akamwambia Abubakar, na Abubakar hapo hapo hakusita, akaona huyu bana bila shaka ni mkweli, kwa sababu mimi nimeketi naye ni marafiki kitambo na sikumuona na upuzi upuzi wowote. Bila shaka wewe ni mtu wa kisawasawa na mimi nitakufuata. Akamfuata Sayyidina Abubakar, Sayyidina Rasul sallam, na akaenda akamwambia ndiye Sayyidina Uthman bin Affan. Na Sayyidina Uthman naye alikuwa ni mtu mpole, mtu makinifu, mtu wa busara, akamkubali. Ikawa sasa na Abubakar na Umar na Uthman na wengine, kila mmoja atoka sasa ajaribu na yeye upande wake. Kazi yetu ni gani? Abubakar ambaye tufanye nini? Ambaye hamuna kazi, hamuna sala, wakataona hakuna swala, hakuna zaka, hakuna ibada yote. Vile vile mlivyo, mjue Mungu wenu ni mmoja peke yake na mimi ni mtume wenu. Kazi yenu ni hiyo, na nyinyi muisambaze, mwatie wengine katika la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akatoka kina Sayyidina Abubakar, akatoka naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda mpaka siku hiyo akafuaka, akasimama katika jabali la Safa, akasimama akatangaza Akaita watu wake wote kwa majina yao, makabila yote yale ya Kikureishi yaliyokuweko. Watu wangu fulani, watu wangu wa mitaa fulani, watu wangu wa mzee fulani, watu wangu wa babu fulani, watu wangu. Akaita watu wake wote wakasimama mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, je, mwanijua mimi? Tutakujua sana wewe kijana mzuri na nini, tutakuelewa. Mimi nikiwaambia neno mtaniamini? Sisi hatukuja kujaribu kwa uongo, huna urongo wote, sisi tutakujua vizuri, huwezi kutuambia maneno urongo. Haya bwana, mimi nimewaambia kwamba leo mimi ni mtume, nimetumilizwa na Mwenyezi Mungu na nimetumilizwa na haya 1 2 3. Mwate upuzi wote ulionao nyinyi na machafu yote mlionayo, muamini Mungu mmoja, mwate masanamu. Hapa sasa ikabidi wakaona kwamba huyo amekuja na mambo haya ni mapesi, atakuja mengine makubwa zaidi. Hizi starehe zetu zote tunazopita, hizi ufisadi wetu, corruption zote zilizoko hapa Maka na mambo mengi ambayo yako haya yatapingwa, yataondoshwa taratibu taratibu na tutayakosa. Kwa hiyo tukimfuata Muhammad sisi tutaharibikia na mipango yetu. Wakampinga Mtume na wakamtukana. Mmoja wao ni ami yake Abu Lahab, akamtukana Mtume akamwambia umeangamia, mpaka ikashushwa sura ambayo yaitwa Suratul Lahab ama Suratul Masad, ambayo imeanza tabbat yada abi lahabin wa tabba, ikateremshwa hapo, akalaaniwa Abu Lahab ambaye ni ami yake Mtume, ambaye yeye baba na mama ni ami yake tu Mtume sallam, ambaye siku ya kuzaliwa alifurahi akampelekea paka mtu wa kumsondesha Thuwaibatul Aslamia na kumpokea Mtume sallam na kumsimamia kwa furaha. Lakini ilipoona kwamba sasa haya, huyu Muhammad sie tena yule Muhammad wa nini wa kufurahishana tu, Muhammad ametuletea mambo ambayo yatatuharibia mipango yetu tulikuwa tukiyapanga, akawa akampinga. Na yote ni ujinga, sababu Mtume sallam hawaharibii kwamba atakayeharibike, bali awaharibia atakayeendelea, awabadilishia, awawekea mipango mizuri zaidi ambayo yatawafaa siku za mbeleni kwa uzuri zaidi kuliko vile walivyokuwa wanavyokwenda. Wakawa ni wenye kumpinga, na akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam atasikitishwa na hilo na atakuwa ni mwenye kuteswa. Masahaba waliteswa na Mtume aliteswa, alifanywa kila aina ya maovu kwa ajili ya dini hii tukufu. Mwenyezi Mungu atuwafikie na sisi tuwe ni wenye kuisimamia dini yetu, tusijali matatizo yote atakayotupata kwa ajili ya dini yetu. Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Shukran, barakallahu fikum.